Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ndugu Muislam, tutazungumzia hadithi inayokataza mwanamke asimnyime mume wake tendo la ndoa pasi na udhuru wowote wa kisheria. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha daa ar-rajul imra'atahu ila firashihi faabat fabata ghadban alayha la'natuha almalaika hatta tusbiha. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake amesema, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idha daa ar-rajul imra'atahu ila firashihi, pindi atakapomuita mwanamume akamuita mke wake katika tandiko lake, faabat, kisha mwanamke akakataa, fabata ghadban, na mwanamume au mume wake akalala hali ya kuwa yuko katika hali ya hasira, alaiha la'natuha almalaika, juu yake ni laana ya malaika, hatta tusbiha, mpaka atakapopambazukiwa au atakapoingiliwa na asubuhi. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii amepokea al-Imamu al-Bukhari wa Muslim. Ndugu Muislam, hadithi iko wazi kabisa na tunatarajia imefahamika kabisa, lakini pia ni muhimu iwapo tutapeana maelezo japo kwa ufupi. Asema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idha daa ar-rajul imra'atahu ila firashi, pindi mwanamume atakapomwita mkewe. Huyu ni mwanamume ameoana ama ameoa anaishi na mke wake katika ndoa ya kisheria. Sasa iwapo itatokea ya kwamba mwanamume huyu anamwita mke wake katika tendo la jimaa wa starehe, kisha mwanamke akakataa, faabat, akakataa bila ya udhuru wa kisheria, kwa sababu wakati mwingine mwanamke wa Kiislamu haruhusiwi kufanya tendo la ndoa na mume wake. Wakati kama huo, iwapo mume atamhitajia mke wake kufanya tendo la ndoa, basi mwanamke anafaa kukataa. Mfano, katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, iwapo mwanamke katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhan mwanamume amekuja alafu amesema njoo tufanye jimaa, mwanamke hapo anafaa akatae, wala haina shida. Ama wakati mwanamke yuko katika siku zake, yuko katika haidh, pengine ni usiku, mwanamume anamwita njoo tufanye tendo la ndoa, yeye akakataa akasema mimi siwezi, niko katika siku zangu, hapo haina shida. Lakini iwapo mwanamke hana udhuru wowote wa kisheria kisha akakataa, faabat, akakataa, fabata ghadban, huyu mwanamume au mumewe akalala hali ya kuwa yuko na hasira, alaiha la'natuha almalaika hatta tusbiha, juu yake huyu mwanamke malaika wanamlani kuanzia huo usiku, malaika wanamlani hatta tusbiha, mpaka atakapoingiliwa na asubuhi. Na hii sio laana ya binadamu, mimi na wewe au mtu mwingine, hii ni laana ya malaika, ndiyo ambao kwamba wanamlani huyu mwanamke. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kukataa tendo la ndoa. Kwa hivyo dada yangu wa Kiislamu, mama yangu wa Kiislamu, anti yangu na wale wanawake wote na madada zetu wa Kiislamu, tafadhali usimkatalie mume wako tendo la ndoa isipokuwa kwa udhuru wa kisheria. Lakini kama una sababu zako tu binafsi, mmekasirikiana, hiyo si sababu ya kumkatalia tendo la ndoa, kwa sababu tendo la ndoa ni haki ya huyo mwanamume. Na pia kumalizia ni kwamba mwanamume pia na yeye hafai kumkatalia mke wake katika tendo la ndoa. Iwapo mke wako amekuita katika tendo la ndoa, unafaa uende. Ukikataa pia wewe unapata dhambi. Hadithi imekuja katika asli. Asli ni kwamba mwanamume ndiyo mara nyingi anamwita mke wake katika tendo la ndoa.
Hii ndiyo asli, lakini haimaanishi ya kwamba mwanamume atakapomkatalia mkewe tendo la ndoa bila ya udhuru wa kisheria haandikiwi madhambi. La, pia yeye atapata madhambi. Kwa hivyo ndugu Waislam, tusome dini yetu tuweze kuifahamu na kufata maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum.